Kama qila yu'ammaru wahidun fayaghurru qauman, mtu mmoja tu apewe umri mrefu awaghuri watu wengi au mzima. Wayunsa man yamutu min ashababi, na watu wasahau wale wanaokufa katika vijana. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu aliona kuwa vijana wengi sana, wengi sana wametuacha ambao tulikuwa na wao, wengine pengine tulikulia na wao, wengine tulicheza na wao, wengi sana wamefariki. Wengi wengine labda walikuwa karibu na wewe sana, lakini nikatokea sababu hii, wengine sababu ile. Man lam yamut bisayfi mata bighairi, taaddadat alasbab walmaut wahidun. Ikiwa amekufa kwa ajali ya barabarani, mwingine amekufa kwa maradhi, mwingine amelala, watu wakiamka asubuhi yeye amefariki. Sababu ni nyingi, lakini yote yaitwa nini? Mauti. Mauti ni yale yake. Lakini ni wangapi katika vijana ambao wamefariki? Na wengi wetu tumejisahau kiasi cha kuwa, tizama swali letu la kwanza, tunaposikia kuwa kuna kijana amefariki, tunaona hakuna sababu yeye kufa, hakuna sababu yeye kufa, hatuioni, si ndio? Iko sababu kubwa, ni kuwa wakati wake umefika. Lakini wangapi kati yetu sisi anapoambiwa fulani tumuombee Allah amrehemu, amefariki, ah, kwani alikuwa na nini? Yani mpaka awe na nini ndio afariki? Ilikuwa ni wakati wake ushafika. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ajali yake kuisha katika umri ule. Lakini hili ni kwa sababu twaipenda sana sisi dunia. Sasa mtu akiambiwa kuwa fulani amefariki, ataka kujua sababu ili ajitizame nafsi yake, anayo ile sababu ama hana. Akiambiwa yule alifariki na maradhi fulani, asema alhamdulillah, mimi sina, kwa hivyo bado naishi na nitaendelea kuishi. Yani rohoni ajipa moyo wa kuwa nitaishi. Hiyo ndio sababu, hakuna sababu nyingine. Ah, maskini alikuwa na nini? Ah, alikufa na malaria. Ah, mimi hata sinayo malaria, na sasa ndio nitalala na neti kabisa, wasinikaribie kabisa wale mbu, kumbe waua wale. Yani ajiona yeye basi kwa kufanya hivyo ndio ashayakimbia mauti. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Wacha kujiweka chini ya neti, jenga na ngome juu, kule uliko mauti yatakufikia kwa sababu au bila sababu. Siku yako ikifika utaondoka. Ni wangapi katika wagonjwa ambao Allah amewapa umri wakaishi, na ni wangapi na afya zao wakaondoka ulimwenguni? Na kwa kuwa hakuna mtu ajue siku yake ya kuondoka, kama atakavyotaja hapo mbele, atakikana ajitayarishe kwa mauti. Mauti yamefungua macho ya utizama ulimwengu na vilivyomo ndani yake, lakini watu wako katika ghafla. Wengi wetu tumejisahau. Nasallallahu alafiyata.